Mashtaka dhidi ya kesi inayomkabili na mahakama ya jinai ya kimataifa ya Hague, ICC. Gicheru anashtakiwa kwa kuwashawishi mashahidi kwa makosa yasiyo halali kwenye kesi ya naibu rais William Ruto iliyotupiliwa mbali mwaka wa 2016 kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha.
Mashtaka yanayomkabili wakili Paul Gicheru aliyekuwa ametumiwa kutoa hongo kwa mashahidi wa upande wa mashtaka na kesi yake inatarajiwa kusikizwa hii leo katika mahakama ya kimataifa ICC. Gicheru anakabiliwa na mashtaka ya kuzuia utendakazi wa haki kwa kuwashawishi washahidi kusema uongo kuhusiana na kesi za ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 2008 nchini Kenya. Mahakama ya kimataifa inaamini wakili Gicheru alifanya makosa dhidi ya usimamizi wa haki ili kuhujumu kesi ya upande wa mashtaka dhidi ya naibu rais William Ruto na mtangazaji wa Kass FM wakati huo Joshua Arap Sang. Baadaye mahakama ikatoa agizo ya kukamatwa kwa wakili Gicheru na Philip Kipkoech Bett mwezi wa tatu tarehe 10 mwaka 2015. Maria shahidi ambaye awali alikubali kufanya kazi na upande wa mashtaka na akabadili uamuzi afahamishwe wajibu wake na kufika mahakamani. Shahidi huyo ametambuliwa kwa jina la P0743. Upande wa mashtaka unasema kwamba wawili hao walihusika katika mpango wa uhalifu uliopangwa na utaratibu uliolenga kuwafikia na kuwafaidi mashahidi wa upande wa mashtaka kupitia hongo badala ya kujiondoa kama mashahidi. Mwaka 2020 Gicheru alijisalimisha mbele ya ICC kufuatia agizo la kukamatwa lililotolewa na mahakama ya kimataifa kwa madai ya kuingilia mashahidi. Seli Nyangere, LookUpTV.